Kimelia tayari kwa kujuza yaliyojiri katika dimba za michezo na burudani usiku wa leo. Tukianzia na soka, wachezaji wa soka kote nchini wameshauriwa kuongeza bidii katika mazoezi na kucheza kwa nidhamu ya mchezo huo wanapokuwa dimbani kama wanataka kutamba katika anga za kimataifa. Mwandishi wetu Malio Cheto ana taarifa kamili.
Wachezaji wa soka waliotamba katika vilabu mbalimbali nchini wakionyesha umahiri wao katika kusakata kandanda kwenye uwanja wa shule ya msingi Majengo uliopo Bagamoyo mkoani Pwani. Mwenyekiti wa baraza hilo Lusozi Faza na katibu wake Atanas Michael anasema wachezaji wa soka wa sasa hawachezi kwa bidii kama walivyokuwa wakicheza wao.
Wajitume tu, mpira ni kujituma, wafanye mazoezi kweli kweli na wasikize walimu wao wanasema nini. Utacheza tu mpira. Kama kuna kitu chochote unataka kufanya bila kujitolea huwezi kufanya kitu.
Ili uwe mchezaji mzuri lazima ufuate kanuni za mchezo, ujitunze, ufanye mazoezi ya kutosha ili uweze kuweza kupambana na timu pinzani.
Nikataka kujua kwa nini wasakata kandanda wa zamani walikuwa na maumbo makubwa ukilinganisha na wachezaji wa sasa.
Kwanza sisi tukupata miili ile kwa sababu ya mazoezi. Tulikuwa tunakula sana. Kwa mazoezi lishe inakuwa yenyewe kabisa. Na mazoezi, kuna mazoezi magumu sana binafsi. Ukishamaliza ile binafsi sasa ndio mwalimu anakuja na wapeni kazi yake.
Hapa wanatoa ushauri wa bure kwa wachezaji wa soka wa Tanzania na pia kueleza ni kipi wanafanya kuendeleza soka katika maeneo yao.
Mfano tu mtoto Samatta kajitolea mwenyewe binafsi, kasaidiwa na nani? Yeye mwenyewe kajitolea, akajua hapa mpira una hela. Na hela anapata mtoto. Sasa wajifunze kutoka kwa mtoto. Kaumia yule. Watoto wanakuja hapa anajenga majumba nini? Kaumia.
Bagamoyo ipo timu ya watoto hapa na nafikiri muda si mrefu mwenyekiti kuna mashindano ambayo ameanzisha ya timu za watoto under 14 nafikiri na under 20. Kwa hiyo kila timu kama itakuwa na timu mbili, timu zetu za Mwambao Bonanza zinaruhusiwa kuleta hizo timu, na mashindano yatakuwa yanafanyika kila Jumamosi mechi mbili na Jumapili mechi mbili.
Bonanza la Mwambao linafanyika kila mwaka kwa kushirikisha timu za maveterans kutoka katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.